To the next one, tuko na mrembo Nai Mnyama Mkali. So leo bwana, pia tumepata nafasi ya kupiga story na Nai Mnyama Mkali, moja kati ya wadada ambao wana trend sana kwenye mitandao sasa hivi, na kitu ambacho kinamfanya trend ni watu kuzungumzia jishepu lake kwamba oh, ameongeza shape na vitu vingine kama hivyo. So kama unakumbuka bwana, kipindi cha nyuma kidogo Nai alikuwa amekonda sana, ila nao mwili wake umerudi na ana bonge moja la shape ambalo limerudi kwa ukubwa, kitendo ambacho walimwengu wanasema amefanya surgery huko Uturuki ya kuongeza shape. So huyu hapa Nai Mnyama anatuchana kuhusiana na hilo.
Kula my friend, nakula sana.
Eh?
Nakula kweli. Ni kuridhika tu. Ukiwa single unanenepa.
Ah, sawa. Kama kula naye wote tunakula unajua. Sio kwamba wewe peke yako unakula.
Nafikiri nimeondoa complicated za mahusiano, kwa hiyo ndo maana mwili umekuja.
Stress za mahusiano.
Yeah.
Sasa mimi nazungumzia hapa minyama.
Sasa mimi sina nyama, kwa hiyo zimeongezeka.
Eh?
Haki ya Mungu, sasa sema uongo. Sijafanya surgery, sijafanya chochote.
Maana huko ndo nilikuwa naenda nataka kuja huko. Na kuna watu wanasema naye amefanya surgery, au mara kuna vitu ambavyo wanapaka vinamboost sijui makalio nini na vitu kama hivyo.
Siwezi, never.
Kabisa.
Never, siwezi. Siwezi, siwezi.
Ni kuridhika tu na kutoka kwenye stress za mapenzi.
Ni kuridhika tu, kuondoka kwenye stress za mapenzi, kila kitu kinawezekana.
Ukizungumza kwamba umeondoka kwenye stress za mapenzi una maana gani? Umempata mtu ambaye anakupa raha au haupo kabisa kwenye mahusiano?
Hapana. Hapana, sipo kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Si nimeamua tu.
Umeamua.
Nimeamua tu.
Sasa huduma za hapa na pale inakuwaje?
Si jamani, ninajihudumia mwenyewe. Najihudumia mwenyewe.
Kweli. Well, by the way, hongera sana. Umeahidi nini kwa TNC Temba, Chege na Nature?
Pia kama video model kwenye kazi yao. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kumuona naye kwenye moja kati ya video zao.
Yeah.
Anaitwa Nai. Anaitwa Nai. Anaitwa Nai. Ni Nai. Ni Nai. Ni Nai.
The same day ambayo tulikuwa tunafanya interview na Nai Mnyama, siku hiyo bwana alikuja na ndinga mpya aina ya BMW mbichi kabisa. So tukamuuliza dada yetu kuhusu ndinga hiyo kwamba ni ya kwake ama ni nini. Though alikuwa kama vile hataki kutufungukia kuhusiana na ndinga hiyo, lakini cheki namna ambavyo ilikuwa. Huyu hapa Nai Mnyama.
Umesikia akiacha mlango wazi gari ina nanili betri, mwambie yule.
Betri. Bwana usiache mlango wazi, asema gari yake nani betri.
Nguo iko ndani, bora uzime gari. Ngoja.
Njoo, njoo, ngoja, ngoja azime gari. Bwana BMW. Wewe. Anaitwa mnyama mkali. Umewakomesha?
Sasa ofisi yangu tu inanunua gari. Toka vitu vya kuanza kutengeneza kufanyaje inatumia hela nyingi. Kwa hiyo magari ni vitu vya kawaida sana my friend, yeah.
Umechukua lini?
Kwani lazima kila kitu utangaze? Sio kutangaza, sio lazima utangaze vitu. Mimi sipendi, yeah.
Kweli.
Mimi unajua mimi niko low key sana.
Kweli kabisa. Naelewa.
Sina
Eti wewe umenunua gari tu unatangaza. Eh?
fanye hivyo, tuendelee na interview zingine. Tuendelee na vitu vingine.
Bwana sawa, kadi unayo? Kadi.
Nitakutumia.
Kadi utanitumia.
Nitakutumia.
Bwana hongera sana. Kwa nini BMW?
Ah, shukrani.
Kwa nini tusingeza kama kwenye hali hivi mfano?
Tafuta vitu vingine bana, mimi sitaki drama.
Wewe ngoja, sawa.
Mimi, oh, sikiza, mimi nakupa exclusive. Haya mambo mengine. Relax. Wewe ni rafiki yangu, nakupa exclusive moja iliyonyooka, sawa?
Ndio.
Yeah.
Nipe.
Jioni.
Unatuweza mwanangu. Ah! Bwana, bwana kimya kimya.
Mchaga.
Kimya kimya.
Makelele sio mazuri. Makelele sio mazuri. Sio mje mlogwe.
Kila mtu anatamba kwa katika kona yake.
Yeah. Alafu mimi maisha yangu yako private sana. Yaani kujua vitu vyangu ni kazi. Yes.
Hii umenunua hapa hapa au zile za kupitia Tunduma?
Nakwambia hivi nitakuelezea vizuri, nikikaa nitakuelezea vizuri. Ndio maana hata sikutaka kupaki kwa nimekuja kupaki kustaki.
Kimbali.
Yes.
Anyway, bwana mimi nizidi kukupongeza naye, endelea kupambana.
Thanks so much. Thanks.
Hari mzuri.
Karibu. Oh, thank you.
Okay. Nice store Sinza.
Yeah.
Sisi tutakuja bana.
Nawapenda.
Asante sana. Nice store imenunua BMW. Hatari, tunatamba. Bwana ngoja nibariki basi kidogo.
Bye bye.
Ngoja nibariki kidogo.
Hivi umeona drama?
Na unlock basi kidogo. Naye.
Labda
Hebu unlock kidogo, unlock kidogo. Unlock kwanza kidogo, unlock kidogo. Bwana, tupo ndani ya hii ni ndinga, au sio bwana? Ya official Nai kama ambavyo unaona BMW, kuna vitu vingi sana huku, kuna pochi. Perfume nini, mateke wai, mamisosi, au sio bwana? Bwana kuna vitu vingi sana ambavyo wanaviona, lakini ni gari fulani hivi ya Kinyamwezi. Bwana naye push to start eh.
umesikia?
Acha drama, hebu toka mtoe huko.
Bwana, ngoja basi, ngoja basi.
Nisaidieni kumtoa, nisaidieni.
Bwana jamani, naye ananifukuza kwenye gari yake.
Usifanye hivi. Usifanye drama.
Ah, sasa tu.
Wachukua mwana kula.